Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati.
Wao walikuwa hawa wanauza, wakishamaliza ndo nakuja, lakini sasa hivi za kichwa, yaani unamaliza wewe, wanafuata wao.
Ndio. Na mimi ndo nafuata. Ndio. Na yaani mpaka nawashindwa wateja.
Yaani nasemaje? Kutesa kwa zamu, kutesa unyonge sasa, unyonge sasa.
Kwa zamu. Bas. Bas.
Wewe kama unaumia umia, unapasuka pasuka, Sharifu ndo mimi, mume wa wachawi ndo mimi, basi unapasuka pasuka, sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Nipe, nipatie, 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 nipatie. Mama subiri pale, utapewa mtaji. Mpatie baba yangu yule pale, mpatie baba yangu kwa sauti.
Njoo baba.
Mama subiri pale, nitakuongezea mtaji inshallah. Si ndio watoto wa mate. Baba yangu anaitwa nani?
Naitwa Saidi Ramadhani.
Ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Nasumbuliwa bado na tumbo na mguu,
Mafuta na maji umetumia.
ndio nimetumia, bado najisikia vibaya upande wa kulia.
Baada ya kutumia umejisikiaje? Upande gani? Naomba nikushike. Bismillah bauna, bismillah kitabuna, bismillah shara, bismillah kana. Inshallah nenda kesho shiriki leo. Nipatie. Mama yangu nakupatia hii kwa pesa.
Asante Sheikh Sharifu.
Usimuoneshe mtu yoyote.
Asante.
Kaongezee, yani pesa yangu mimi ninunulie ngano.
Sawa.
Alafu kawaoneshe.
Haya.
Mtoto huyu alikuwa ametokwa na vipele mwili mzima.
Mwili mzima vinamwasha.
Mwili mzima vimemchachama vipele, vinamwasha.
Sasa hivi
Sasa hivi nashukuru Mungu nimepaka mafuta yale.
mzima.
Siku mbili vipele vimeisha shehe.
Takbir.
Allahu akbar.
Nafurahije. Takbir.
Allahu akbar.
Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Anaitwa nani?
Amina. Aitwa Abdul Karimu Osmani Musa.
Abdul Karim. Ujambo? Ujambo.
Saitikia.
Ujambo mtoto.
Eh.
Ulikuwa unawashwashwa, sasa hivi kweli?
Siwashwi. Eh.
Takbir jamani.
Allahu akbar.
Na mtoto kasema mwenyewe, unabanwa, toka hapo uondoke.
Naam, naam. Kabisa.
Hilo. Uliacha chakula.
Jumanne nikarudi na chakula.
Ukaenda tena.
Jumatano nikasema msingi umekata, naenda kwenye dua.
Ndio.
Nikaja hapa nikachukua maji na mafuta.
Na mafuta.
Ndio.
Ikawaje?
Nikatumia maji na mafuta.
Huko kawa vipi ya biashara?
Naenda kwenye biashara jioni, kama nikitoka hapa ndio naenda. Nimejitusha mzigo wangu, nimeondoka, natembea njiani, naambiwa nilikuwa nimefungwa mpaka riziki, lakini zimefunguliwa.
Takbir.
Allahu akbar.
Sema bwana takbir.
Allahu akbar.
Tena takbir.
Allahu akbar.
Rasio.
Raha sana.
Rasio.
Raha sana.
Ulimi unabidi rasisikio. Rasio.
Raha sana.
Ukinuna ondoka. Haya.
Unaambiwa ukibanwa sogea
Au shuhuda kwa pili.
Nikarudi nyumbani.
Ndio.
Nilivyofika kazini kwanza nikakuta wateja wananisubiri.
Wewe unasubiri wateja, ila uliporudi ulipotumia mafuta na maji, wateja wanakusubiria wewe.
Siku ya Alhamisi. Jumatano nilivyotumia mafuta, Alhamisi nikaenda kazini.
Wateja umewakuta,
Nilipofika kazini nikakuta wateja wananisubiria.
unawapakulia.
Nikauza, nikamaliza, nikarudi nyumbani.
Asante.
Nimelala usiku, nikaota wanawake wawili. Mimi natoka safari zangu narudi nakuta mmoja yuko chumbani.
Anasemaje?
Nilivyoingia akaniwao, nikamwambia sitaki uniwao, we mchawi.
Mwanga.
Akaniambia mimi sio mchawi. Nikamwambia kama unakataa wewe sio mchawi, kunywa haya maji.
Akanywa.
Akakataa.
Kata kata.
Mmoja akakataa akasema mimi sinywi hapa, naondoka kabisa, sipo.
Mwingine akanywa.
Mwingine akanywa.
Kwenye ndoto hiyo.
Alivyo mwenye ndoto. Alivyokunywa akaniambia mimi mumeo nimemfunga. Nimemfunga yeye yupo kama ndotocha tu.
Subhanallah.
Kila ninachomwambia nataka nisikilize.
Ndio.
Nikimwambia nipe hela sitaki anikatalia, aniambie mimi sina.
Ndio.
Nataka anipe hela nayoihitaji.
Ndio.
Basi nikawa nimelala pale nikastuka.
Sasa hivi usingizi wako uko vizuri.
Kustuka kuangalia saa 10:30.
Tayari unashiriki dua kesho.
Kesho nashiriki.
Mungu ajalie inshallah.
Ushuhuda wa pili, nilivyo nikachukua kadi.
Twende haraka haraka.
Wakati nachukua kadi narudi nyumbani.
Unakuta nini?
Nimefika nyumbani nimekaa hata ndani sijaingia. Niko pale pale nje nimekaa.
Ndio.
Nikaona watu watatu.
Kwenye ndoto.
Niko macho.
Macho hivi.
Nikaona watu watatu wamevaa nguo nyekundu.
Wanakuambiaje? Wanakuambiaje? Wanakuambiaje?
Wanataka nisogelee, wanitake msamaha.
We. Bado jamani, bado. Mnasamehe jamani nyinyi? Mnasamehe?
mpaka kieleweke.
Ulikuwa subira nini?
Mimi
Mimi sio nasumbuliwa na kitu. Mimi shehe, tangu nije hapa nakuja kwa nia ya magonjwa yangu, matatizo yangu. Tangu nije hapa natumia dawa, natumia mafuta, lakini nikirudi nyumbani eka eka mtindo mmoja hapa, sikohoi wala nikinywa mafuta sijambi wala sitapiki. Lakini kazi nikifika nyumbani nagombana mpaka na mtoto mchanga.
Wewe
Na sijielewi wakati huo.
yaani ukija hapa
Nikija hapa sipati chochote, unanipa mafuta, napuliza dawa, na kunywa dawa, hakuna lolote. Wenzangu wanatapika, wanaalisha, mimi sijambi. Wenzangu wanakohoa, mimi sialishi. Lakini kimbembe nikifika nyumbani kwangu, kwetu, maana sio kwangu, kwetu, napigana mpaka na mjamzito, na wakimbiza hata nisiowajua.
Mwenyezi Mungu akujalie kila la kheri.
Amina inshallah.
Wallahi watu wana mazito.
Tena na mabalaa ndugu yangu.
Subhanallah, Mwenyezi Mungu akuone mama yangu.
Amina inshallah.
Umejiandaa kushiriki dua?
Bila shida na mwanangu pia, maana naye mwanangu kataliwa huko huko tangu bibi hajavunja ungo, ana matatizo kama yote. Kwa hiyo niko mimi na mwanangu
Ha? Yeye mwanangu kafanyaje?
Kataliwa tangu tumboni. Na mimi mwenyewe vile vile ustazi, nikienda safari zote ninazokwenda huko, safari za usiku, kama anavyosema yule dada wa kwanza, anasema sio akienda safari yake afiki, na mimi pia vile vile.
Safari.
Sifiki safari yangu.
Jamani, neno safari. Elewa neno. Hebu mwambie mwenzako elewa neno.
Safari.
Kwa mamangu ukienda safari ufiki.
Sifiki hata siku moja, sijawahi kufika safari yangu hata siku hii moja.
Asante sana.
Kwa hiyo naomba ustazi, ndio hivyo nakusikiliza.
Mume unaye tayari? Mume sasa hivi naye?
Nimeachika tangu bibi hajavunja ungo.
Na? Basi washekhe ambao hawana mke nitakuombeeni shekhe mkubwa.
Mzendule.
Inshallah. Takbir.
Allahu akbar.
Takbir.
Allahu akbar.
Mamangu, Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri.
Amina.
Kesho uatilie nia. Kesho tuatilie nia.
Amina. Amina shawa.
Kesho uatilie nia. Mwenyezi Mungu atusaidie.
Amina.
Mtoto wako huyo yupo wa kiume?
Yupo 15.
Ana miaka mingapi?
Mwanangu ana miaka 15.
Una mimba tayari imekatwa.
Huko huko nakwambia ustazi, mpaka namuita dokta, dokta, hem nikagulie mwanangu huyu, mbona simuelewi? Anasema ndio hivyo tena mbona miguu yenyewe inatikisika na ni nguvu. Watu wanasema dokta ananiambia ndio tulivyo. Watu wanazaa hivyo hivyo nzio vile vile, lakini mwangalie kwanza itakuwaje, lakini mpaka leo hii mwanangu bado na kiume chake vile vile. Naona anataka kunilisi mama yake, safari yake asifike.
Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Jamani, Mwenyezi Mungu anaweza hawezi? Anaweza hawezi?
Anaweza.
Na kuombeni kwa Mwenyezi Mungu ajalie furaha tulizofurahia hapa, furaha tunazozicheka, na siku ya Kiyama tusiwe katika mahuzuniko.
Amin.
Sababu siku ya Kiyama Allah anasema fa amma man utiya kitabahu bishimali fayakulu hau uqra'u kitabia, tasema inni dhalamna anfusakum ma hisabia. Na si Allah siku ya Kiyama akatupe furaha, semeni amin.
Amin.
Tusiwe wenye kuhuzunika, semeni amin.
Amin.
Tusiwe wenye kulaumu nafsi zetu, semeni amin.
Amin.
Haya, mama yangu nenda kushituane. Wewe una ushuhuda ngapi?
Hi.
Nosaka.
Che.
Sasa mimi najua lugha bwana. Haya, ulikuwa umetumia mafuta na maji.
Ndiyo. Ndiyo.
Ulikuwa unaumwa nini wewe?
Tangia nizaliwe 40 yangu hivyo nilipotoka tu nje naanza kukohoa mpaka sasa hivi.
Baada ya kutumia mafuta na maji.
Nimepona kabisa.
Takbir.
Allahu akbar.
Jamani, hebu njoo, njoo, njoo. Hebu nipige picha naye jamani. Alafu nitaenda ofisini. Tayari.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati, ndio wakati.